Naitwa Efata Nanyaro, ni mwenyekiti wa wilaya. Jana majira ya saa 11:30 kwenda saa 12 walifika polisi hapa ambao walikuwa wamevalia kiraia, wakaingia kwenye ofisi hii na walikuwa wanaongozwa na afande mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Kahira. Na walipofika walisema kwamba wana taarifa kwamba kwenye ofisi hii kuna raia wa kigeni ambao ni wataalamu ni wa IT na wanafanya mipango ya kuingilia mifumo ya benki. Kwenye ofisi hii walikuta watu watatu ambaye ni kaimu katibu wa wilaya anaitwa Viola Lazaro pamoja na vijana wetu wengine wa timu ya ushindi ambaye ni Nelson Lema na Wilbert Tarimo ndio waliowakuta kwenye ofisi hii. Kwa kitendo walichofika hapa ndani waliwanyang'anya simu na kuwaweka chini ya ulinzi. Baadaye vijana wetu kwenye chumba kinachofuatia walitujulisha kwamba ofisini pamevamiwa na watu ambao mpaka wakati huo walikuwa hawajajitambulisha rasmi kwa watu wetu kujulikana kwamba wametoka kwenye ofisi ipi. Kwa hiyo tulifika hapa mapema na wakati nafika hapa nikawa nimeingia na rasio naye akawa amefika kwenye eneo hili. Kwa alipofika wakajitambulisha kwamba wao ni polisi na maelezo yao akawa ni yale ya kwanza. Tuliwadai kwamba kwa mujibu wa sheria polisi wanapashwa kama wanakuja kufanya upekuzi ni lazima mjulishe yule anayepekuliwa kosa ambalo anatuhumiwa nalo pamoja na lengo hasa la huo upekuzi ni nini. Sasa mpaka wakati wanaanza kufanya upekuzi hawakuwa wamewajulisha wale watu wetu kwamba wanatuhumiwa na kosa gani. Na tulikuambia jambo la pili, sheria inataka polisi kuwepo na mtu ambaye sio yule anayepekuliwa wala anayepekua. Kwa polisi walitoka nje, hapo nje kuna walinzi wa kampuni hizi za ulinzi, wakamchukua mlinzi mmoja pale anaitwa Mohamed Juma, wakaja naye hapa ndani, wakasema yule ndo atakayekuwa mtu huru ambaye atashuhudia ule upekuzi. Walipekua hapa ndani kwa muda mrefu, kwa masaa mengi, karibia masaa 3, tangu saa 12 mpaka walimaliza around saa 3:30 usiku. Wamechukua kompyuta zetu, kompyuta mpakato laptop mbili, walichukua desktop moja, wamechukua simu nane. Miongoni mwa zile simu nane ni za hao ambao polisi wameondoka nao, ambaye ni Viola Lazaro, ni kaimu katibu wa wilaya, Nelson Lema, Wilbert Tarimo, Joshua Lukumai na Mohamedi Omari. Hao ndio jumla ya watu watano ambao walikamatwa na polisi jana wakaondoka nao, na walisema wale ndio watuhumiwa wa kwanza. Sasa ukumbuke kwenye ile nani ya kwanza walisema kuna raia wa Kenya hapa ndani, na mimi niliwahoja hao raia wa Kenya kama amekuja kupekua raia wa Kenya, na watu wote ambao mmewakuta hapa ndani hakukuwepo na raia wa Kenya. Kwa maana yake ni kwamba kwa utaratibu wa kisheria ule upekuzi ungekuwa umeisha, kwa sababu lile ambalo lilikuwa ni kusudi lao halipo. Sasa baada ya ubishano wa muda mrefu ndipo aliandika jambo la pili, wakasema kwamba wale watu ambao wamekamatwa wanatuhumiwa kuingilia ni wataalamu wa mifumo. Sasa wakabadilisha tena statement sasa kwamba wale walioondoka nao wale watu watano ni wataalamu wa mifumo, ni MIT ambao ndio wanaotuhumiwa kuingilia ama kujaribu kuingilia mifumo ya kibenki kwa nia ya kujipatia fedha kwa ajili ya kampeni za chama. Hii ndio kauli ambayo walisema, na polisi ambao walifika hapo walikuwa ni zaidi ya polisi 30, ambao niliwahesabu kwa haraka haraka wenye silaha walikuwa zaidi ya polisi 20 wenye silaha za moto. Kwa ofisi yetu hii
Yote tumeleta ofisi zetu za mkakati wa ushindi. Hizi ofisi hazina mjadala wowote mwingine zaidi ya kupanga namna ya kumtoa Magufuli madarakani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kila tukikutana hapa sisi, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, kama kuna dua inafanyika, kama kuna sala inafanyika, ni mkakati wa kumwondoa Magufuli madarakani na kumpeleka Chato akaretae kama wenzake. Hii ndio kazi ambayo hii ofisi inafanya. Hapa hatupangi kitchen party, hapa hatupangi kipaimara. Kwa vikao vyetu vyote kuanzia tulikoanza kampeni mpaka leo tunapanga namna gani ya kumtoa Magufuli madarakani. Hiyo sio siri, na tutapanga kila mahali, na nikitoka hapa leo nitakwenda kwenye mkutano wa hadhara kuwaambia wananchi namna gani Magufuli hafai, tumtoe madarakani pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuvamia ofisi hii wakati wa kampeni, wakati ajenda yake ni kuitoa CCM madarakani, Ni political assault. Ile movement ilikuwa ni ya kisiasa, na tulipata taarifa kwamba wana mpango wa kuvamia. Green Guard wameshatumwa hapa mara nyingi kutaka kuvamia hiyo ofisi, mara nyingi wametuma Green Guard, lakini kwa sababu ya mazingira na sisi tulikuweka hapa, sio wajinga kuweka mimi ofisi yangu hapa ya kuratibu shughuli zangu za kampeni, niliangalia kwanza swala la usalama wa watu wote wanaokaa hapa. Sasa wameondoka na hizo laptop zote, wameenda sasa, wamebadilika. Sasa imekuwa ni kwamba hawa watu wote pamoja nao vijana wetu wa hamasa wa kwenye magari ya matangazo ni wataalam sana wa kompyuta. Hawa ndio Waebrania Wayahudi, wametoka Kenya na wengine Israeli. Ule Mudi itakuwa ndio wametoka Kenya, labda huyo Joshua Israeli, na Viola naye ni familia kabisa ya Yusufu. Wamekuja kwa ajili ya kuingilia mitambo ya benki ili kuiba fedha benki kwa ajili ya kusaidia kampeni Chadema, na vile vile kuja kuingilia mawasiliano ya tume ili kuweza kuchagua hao Ibrania ndio wako lock up, na walivyochukuliwa hapa walipelekwa lock up, hawakuruhusiwa mtu yoyote kumpa chakula. Mpaka sasa napoongea na ninyi hawajanywa chai. Mpaka sasa napoongea na ninyi, tulituma viongozi asubuhi wa chama watoe hata chakula, walikatazwa. Mawakili wetu wamezuiwa na viongozi wetu pale, ukienda pale eneo la polisi wameimarisha ulinzi. Na nimtahadharishe tu IGP kama ni maelekezo amepokea kutoka kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, ningemtahadharisha arudi nyuma. Hatuwezi kuwa tunaonewa na polisi, hatuwezi kuwa tunadhalilishwa mbele ya polisi, hatuwezi kuwa wale ambao wana enforce law ndio wale sasa wanaokuja kutufanyia mambo ya kiuni kabisa. Tumefanya kampeni kwenye wakati mgumu sana, ni kwa vile tu ya uzoefu tulionao tumeweza kukwepa majanga mengi sana.
Jana tarehe 5 mwezi wa 10 2020 majira ya saa 11 dakika 45 jioni, Jeshi la Polisi lilipokea taarifa fiche kwamba kwenye ofisi binafsi za Mheshimiwa GODBLESS Lema, ofisi hizi zipo eneo la mtaa wa Eso kwenye jengo maarufu la TFA, kwamba katika ofisi zile kuna watu ambao wamekuwa na kawaida ya kukusanyika pale kuendesha mafunzo yenye kulenga kutenda uhalifu wa kijinai, uhalifu unaohusishwa na kuingilia mifumo ya mawasiliano ya kibenki. Na mara baada ya taarifa hizo kupokelewa, wapelelezi walikwenda eneo hilo kwa lengo la kufanya uchunguzi, lakini kujiridhisha juu ya taarifa ambazo zilipokelewa na jeshi la polisi. Na taratibu zote kwa mujibu wa sheria zilifuatwa. Kumekuwa na taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wasiofahamika wamevamia. Hapana, ni jeshi la polisi na askari wale walikuwepo, askari ambao wamevaa uniform na askari wapelelezi, wote walikwenda kwa pamoja kwa nia ya kufanya upekuzi kwenye ofisi zile na kukamata watu wote ambao pengine walikuwa katika ofisi ile na wakihusishwa na tuhuma ambayo nimeisema. Na jumla ya watu watano walikamatwa. Kuna mtu aliyefahamika kwa jina la Viola Lazaro Likindikoki, huyu ni miaka 46, kabila yake ni Mmasai, mkazi wa Kijenge na ni katibu wa Chadema wilaya ya Arusha. Lakini alikamatwa mtu mwingine anaitwa Wilbert Arnold Tarimo, huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Kwangulelo jijini Arusha. Alikamatwa pia Nelson Eribariki Lema, miaka 31, Mchaga, huyu ni Mkristo mfanyabiashara na mkazi wa Njiro jijini Arusha. Alikamatwa mtu mwingine anaitwa Joshua Simon Lukumai, huyu ni Mmasai mfanyabiashara Na mkazi wa Unga Limited. Na wa mwisho alikamatwa mtu anaitwa Mohamed Omari Degera, miaka 45, Msandawe, Muislamu, wakala wa mabasi na mkazi wa Unga Limited. Jeshi la Polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na taarifa hizi ambazo tumezipokea na tunakusudia kuchukua hatua nyingine za kisheria kwa kadiri ambavyo ushahidi utakaopatikana utatuelekeza. Asanteni kwa kunisikiliza.